Bana, taarifa nzuri ni kwamba vikosi vya Hamas pamoja na jeshi la Israel vimeanza makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, na kwa ajili sasa ni kwa ajili ya usalama wa raia wa eneo la Gaza ambao ndio wameathiriwa au ndio waathirika wakubwa zaidi wa vita hivi ambavyo vinaendelea, ambapo watu wamehamishwa. Ingawa waziri wa Israel amesema mapatano yao sio mwisho wa vita dhidi ya Hamas. Anasema kwamba waziri wa Israel anayehusika na masuala ya nje ya nchi kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi Amichai Chikli, ambaye ni sehemu ya chama cha Likudi cha waziri mkuu Netanyahu, amezungumzia habari za kuachiwa kwa mateka na kusitishwa kwa mapigano kwa muda. Akizungumza na baadhi ya vyombo vya habari, Chikli alisema mpango huu ulifuatia usiku mrefu wa mikutano ya serikali na kura. Alipiga kura kuunga mkono makubaliano hayo, lakini akasema inahitaji kueleweka kuwa hii ni kusitisha tu, hatuko karibu kumaliza vita dhidi ya Hamas. Alipiga kura kuunga mkono makubaliano hayo, lakini alisema inahitaji kueleweka hii sio kumaliza vita dhidi ya Hamas. Alipoulizwa kama Israeli inaweza kufikiria kurefusha mapatano hayo ili kubadilishana na mateka zaidi, alisema Israeli haina imani na Hamas kama itadumisha upendo wao wa makubaliano. Aliongeza kwamba ilikuwa vigumu kupata uwiano kati ya kuwarudisha mateka nyumbani na kuangamiza Hamas. Tunatumai kuwa tunaweza kuona wanaume na wanawake na watoto wetu 13 kesho. Tunatumai, lakini hadi itakapotokea tunahitaji kuwa na mashaka, alisema zaidi waziri huyo wa Israel. Endelea kupata taarifa mbalimbali kutoka Bongo5 na kupata update mbalimbali kuhusu vinavyoendelea. Mineto Mando kutoka hapa Bongo.